Kama unaandika, andika misingi ya kanisa la Yesu Kristo duniani.
If you're writing, the headline is The Foundation of the Christ, the Church of Christ on the Planet.
Kwa wale waliokuwepo jana, tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo Mungu aliniagiza jinsi gani watu wameacha misingi ya Mungu kwa kumwacha Roho Mtakatifu asiwe kiongozi wa kanisa.
To the ones that were here yesterday, they understand what we learn and how people, they rejected the foundation of Christ by pushing away the Holy Spirit.
Msingi wa kanisa umeharibika kwa sababu watu wamemkataa Roho Mtakatifu asiwe kiongozi.
The foundation of a Christ church on the world were destroyed because people rejected the Holy Spirit.
Kwa sababu Mungu alimwachilia Roho Mtakatifu kwa kanisa ili kanisa liwe na nguvu ya kulinda hata watu ambao hawamjui Mungu.
Because God sent the Holy Spirit to the church, so the church may have the power to protect even those that they do not know God.
Tangu Agano la Kale,
From the Old Testament,
Mungu alimwachilia Roho Mtakatifu kwa baadhi ya watumishi aliokuwa amewateua ili kuliongoza taifa pia.
God released the Holy Spirit to the servants that he appointed so they may help the Church of Christ.
Ndio maana tunasoma tena na tena katika vitabu vyetu vya Biblia ya kwamba baadhi ya wafalme walikuwa wanakwenda kuuliza kwa manabii na watumishi wa kweli wa Mungu ambao walithibitika juu ya nini kifanyike kwa ajili ya nchi, nini kifanyike kwa ajili ya vita mbalimbali vilivyokuwa vinatokea, na Mungu anawapa majibu na ushindi unatokea.
That's why we read again and again in our Bibles that there are some kings or presidents in the Old Testament. They went to ask things from God by using the prophets and the true men of God. And they were given answers on what to do when battles happen in the countries.
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya kanisa akiliongoza kanisa,
So once a Holy Spirit is in the church, leading the church,
kanisa linakuwa na uwezo wa kuamua hatima ya maisha ya watu, hatima ya nchi, hatima ya kila jambo.
the church become have a power to be able to have to decide on what to happen on the life.
Hata kama kuna vita
Even if there be have a battle of fighting is going on,
popote, vita vya aina vyote duniani,
anywhere that battle may be happening in the world,
kanisa likielewa kile ambacho Mungu aliwapa,
if church understand what God have given them,
ndio wanaamua hatima ile vita iendelee au isiendelee kwa kumuuliza Mungu, na Mungu anawaelekeza nini cha kufanya, na baada ya hapo naona Mungu ananyamazisha kila kitu.
is them going to decide for the battle to either continue or stop, because they're going to ask God and God going to tell them what to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wasomaji wa Biblia wanaelewa, hata vitabu vingi vimeelezea hivyo. Hata ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 13 mpaka wa 18, ukiendelea kusoma mpaka 22, unaelewa jinsi ambavyo wana wa Israeli kupitia mfalme wao vita vilipoinuka, jinsi ambavyo Mungu aliwaongoza na wakashinda vile vita, sio mara moja wala mara mbili.
The Bible readers understand this is written in the book of Deuteronomy, but also we see how Israelites, God instructed them when battles were taking places.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kanisa kukosa kukaa na Roho Mtakatifu
A church lacking Holy Spirit,
linabaki kuwa na kilio kama watu wasiomjua Mungu.
it will remain in the crying out like as people that don't know God.
Kanisa kukosa kukaa na Roho Mtakatifu wa Mungu
A church lacking the Holy Spirit that comes from God,
linabaki kuwa na kilio kama watu ambao hawamjui Mungu.
they remain in lamenting as people that they don't know God.
Ndio maana tangu jana tunaangalia jinsi ambavyo Mungu anasisitiza sana watu wamgeukie yeye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu awajaze, awaongoze, maana ndio kiongozi wa kanisa,
That's why we saw from yesterday that God was insisting for people to turn back to God and to receive the Holy Spirit so God can lead them through the Holy Spirit.
maana yeye ni mlinzi wa kanisa.
Because He is a protector of the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari kunisikiliza?
Are you ready to listen to the man of God?
Maana yale niliongelea jana na yako kwenye hiyo CD.
Because what the man of God spoke here yesterday is on that CD that you just bought.
Na tunaona jana watu wengi wamejazwa na Roho Mtakatifu.
And we saw yesterday a lot of people were filled by the Holy Spirit.
Utendaji wa Mungu unakuwa rahisi wakati yeye anakuwa kiongozi wa kanisa.
The performance of God become easy once He is the leader of the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Miujiza inafanyika kwa Yesu, Mungu ndio anaifanya. Kwa hiyo ukimtii Roho Mtakatifu, kile anachokuongoza utenda Kazi wa aina yote unakuwa rahisi Mungu akifanya kupitia wanadamu.
Miracles comes from Jesus. He's the one performing them. So once you listen to the Holy Spirit, he comes easily to perform the miracles.
Ndio maana watu wengi leo hawataki kutenda kazi pamoja na Mungu.
That's why most of people, they don't want to walk with God today.
Watatendaje kazi pamoja na Mungu wakati wamemkataa Roho Mtakatifu?
How will they walk with God while they have rejected the Holy Spirit?
Ndio maana wakiona mtu anatenda kazi pamoja na Mungu wanaanza kusema au ni mafrimasoni ama ni maadui ama ni mapepo, kwa sababu wao wenyewe hawana Roho Mtakatifu wa kuwashuhudia ndani yao.
That's why when they see a person walking with God and the miracle happening, they start asking themselves if either that person is depends on Freemason, because themselves they did not believe in Holy Spirit.
Kwani kitu cha thamani ambacho Mungu amekitoa alafu watu wanakikataa? Sasa wewe unaishije? Unatakaje? Unataka Mungu akutembelee namna gani?
It's a very value thing that God have sent into human, but human reject it. And how do you want God to help you?
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi nadhani sura ya 8 mstari wa 27 au 28, nasema katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao aliowaita kwa jina lake.
In the Romans chapter 28 verse 28 or 29, it says, God works with those that love him.
Sasa kama Mungu hayuko upande wako, utatenda kazi pamoja na nani?
So if God is not on your side, who will you work with?
Ndio maana mtu mwingine akionekana anaenda na neema ya Mungu, watu wanamshangaa, hata watakatifu wanamshangaa.
That's why when we see a person is going with the grace of God, people are wondering, surprised, because they don't know that grace.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu amemkataa wao ndani yao.
Why? Because they rejected the Holy Spirit in their lives.
Mwambie mwenzako ina gharama lakini inalipa.
Tell your neighbor it have a cost, but it pays.
Usimkatae Roho Mtakatifu bwana.
Do not reject the Holy Spirit, my friend.
Kila anayempenda Mungu, Mungu anataka akae na Roho Mtakatifu bwana.
Whoever loves God, God wish for that person to dwell with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu si mali ya dini fulani.
Holy Spirit does not belong to the religions.
Sio mali ya taifa fulani.
It's not a position of a country.
Roho Mtakatifu ni mali ya Mungu, ni Mungu mwenyewe ndani ya wanadamu.
Holy Spirit is God himself, is God in humans.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nakushukuru wewe ambao umetoka mbali na karibu kuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu.
I thank you to all of you that you came from near and far, come and seek for God.
Najaribu kufikiri watu wametoka mikoani, sisi tumewaona hapa.
I'm trying to imagine people come from other regions, they're here.
Wengine wametoka nje ya taifa letu la Tanzania.
Some of them out of our nation.
Alafu unakuja hata hatujui kama wamekuja, wanakula gharama ya kuja, wanatafuta hoteli, wanatafuta lodge, wanakaa, alafu unakutana kwenye ibada. Hawa watu wanamtafuta nani?
We wonder because they take their own cost, they pay for their own transport and where to sleep, where to eat. They come here seeking for God. Do you think these people came for who?
Ina gharama lakini
It does have a cost, but it pays.
mimi nakwambia mtalipwa na Mungu kuliko mnavyofikiri mlivyokuja.
I'm telling you, God gonna pay you more than you think.
Chochote ambacho Mungu anaangaliaga moyo wa mtu.
Anything that God is very focusing is in the heart of a person.
Kuna watu wengine wamzunguka hawataki kula gharama lakini wanamtaka Mungu.
There's some people have been wandering around. They don't want to pay the cost, but they want to see God.
Kuna mambo ambayo Mungu amenifundisha yako kama 16 kama utanielewa juu ya Roho Mtakatifu.
There are some 16 things that God have been teaching the man of God. If we pay attention, we're going to hear them this evening.
Yanaweza kuwa mengi zaidi lakini haya ndiyo ambayo kwa neema ya Mungu amenipa.
It may be more than these 16 things, but this is the thing that God released to the man of God by his grace.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Kutoka kwenye moyo wako.
From your heart, from the bottom of your heart.
Vitu hivi utakavyovielewa kabisa,
Once you understand these things completely,
utakuwa na shauku ya kumtaka Mungu kama watu wanavyokuwa na shauku ya kutaka hela.
you have a desire to seek for God as how people have desire to have money.
Na ukiwa na shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu na akija ndani yako, nataka nikuambie hivi, hela itakuja ndani yako, uzima utakuja ndani yako, afya itakuja ndani yako,
And let me tell you, once you have the desire to welcome the Holy Spirit, you're going to see money, you're going to see wealth, you're going to see life in your life.
na mateso yataondoka kwako,
And persecution going to disappear from your life.
magonjwa yataondoka kwako.
Sickness going to disappear from your life.
Utakapoelewa mafundisho haya ambayo Mungu amenipa,
As you're going to understand the teaching that God has given the man of God,
taabu na mikosi itaondoka kwako.
trouble and tragedy going to disappear from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko tayari?
Are we ready?
Kitabu cha Yohana sura ya 4
The book of John chapter 4,
na ule mstari wa 23 na 24.
Verse 23 to 24.
Imeandika,
The Bible is written.
lakini saa inakuja nayo sasa ipo,
But the time is coming and the time is here
ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
that the true worshiper must worship God in spirit and truth.
Kwa maana Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu.
Because God is searching for those kind of people to worship him.
Soma nyuma yangu, Mungu ni roho.
Read after the man of God that God is a spirit.
Tunapoongelea juu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mali ya Mungu. Mungu ni roho.
While we're talking about Holy Spirit, Holy Spirit comes from God.
Soma nyuma yangu, Mungu ni roho.
So read after the man of God, say God is a spirit.
Angalia utaratibu wake, angalia utaratibu wake unafuata. Na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
And though the true worshiper must worship him in spirit and truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi nataka niseme wanaotaka kutembea na Mungu lazima wamtegemee Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya roho zao.
And I want to tell you, the people that want to walk with God must believe and welcome the Holy Spirit to walk in your heart.
Maana jana tulisoma, anasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawafundisha yote na kuwakumbusha mambo yote.
Because we read yesterday when God was telling us that when the Holy Spirit comes, He's going to teach us everything and also remind us about everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Utendaji ama kazi za Roho Mtakatifu.
This is the work of the Holy Spirit.
Nitaongelea ziko 16 ambazo kwa neema ya Mungu ilivyosema amenipa.
There are 16 ways of the works of the Holy Spirit by the grace of God.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu
When a Holy Spirit is in a person's heart,
ana uwezo wa kutoa furaha mahali hapana furaha.
he has the power to give joy where there is no joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Namba moja hiyo.
That is number one.
Ana uwezo wa kutoa furaha Roho Mtakatifu mahali hapana furaha.
He can offer peace when there is no peace.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord God.
Namba 2.
Number two,
Roho Mtakatifu huzuia mauti ambazo zimekusudiwa na kuzimu.
Holy Spirit, he stopped the death that hell intended to perform.
Namba 2.
That is number two.
Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuzuia mauti ambazo zimekusudiwa na kuzimu.
The Holy Spirit, he has the potential to stop the death that hell intended to do to people.
Ziwe zimekusudiwa kwenye familia ama kwa mtu ama kwa kanisa.
It is in the family or some people or in the church.
Namba 3.
Number three,
Roho Mtakatifu huleta heshima kwenye maisha ya mtu.
the Holy Spirit, he brings respect to a person's life.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu au watu huleta heshima ndani ya mtu.
When the Holy Spirit is in some people's lives, he brings respect or honor in those people's lives.
Kuna watu waliokuwa wamekosa heshima,
There are some people that didn't have respect before or they were not worthy before.
lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu
But because of the Holy Spirit,
anawapa heshima.
he gives them honor.
Na waliokuwa hawajasoma,
And the ones that they're not educated,
lakini watu hao wakakaa vizuri na Roho Mtakatifu,
but those people dwell well with the Holy Spirit,
wakapata heshima kubwa
they get a very big honor because of that Holy Spirit to be in them.
kwa sababu ya huyo Roho Mtakatifu kuwa ndani yao. Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Kwa mfano, unakumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4.
For example, you remember the book of Acts chapter 4.
Angalia watu ambao walikuwa hata hawana elimu, hawajasoma, lakini walikuwa na nini ndani yao ambao kikageuka hata wasomi wakawafuata.
See the people that were not educated, but they have something very valuable that made the people that were educated turn and they listen to them.
Matendo ya Mitume sura ya 4.
The book of Acts chapter 4.
Na tuangalie ule mstari wa 13, alafu tutasoma na ule mstari wa 8 kwa wale wanaoandika.
Let's read 13, verse 13, and then we're going to go back to verse 8.
Biblia inaandika mstari wa 13 inasema,
The Bible says in verse 13,
basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
so when they see the courage of John and Peter,
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa,
while they understand that these people, they're not educated or they don't have any knowledge, they were amazed.
wakastaajabu. Wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
They understand that these people, they are together with Jesus.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, hata kama hana elimu,
When a Holy Spirit is in somebody's heart, even if that person is not educated, because it's God in a person,
Maana ni Mungu ndani ya mtu, ni Emmanuel pamoja na mwanadamu.
it's Emmanuel with humans.
Angalia ule mstari wa 8 hapo juu.
See verse 8.
Anasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Mpe Yesu makofi Bwana.
He said, then Peter was filled by Holy Spirit. Please clap for Jesus for this.
Hawa watu hawana elimu wala maarifa. Biblia inasema walikuwa wapiga makasia tu wakitafuta maisha kule baharini
These people, they do not have education or knowledge. They were just fishermen.
kwa ajili ya kuvua, kupata kipato cha chakula, samaki.
To afford life, they were just fishermen.
Lakini ghafla Mungu akawa anawatumia kwa namna ya ajabu, watu wanashangaa, mbona hawa watu tunawafahamu, hawana elimu wala maarifa, hawajui tunawafahamu kabisa.
But immediately these people were turned by God, and God was using them until other people were wondered. We know these people, they are not even educated.
Walipojadili mwisho wakajua, ni kwa sababu wako pamoja na Yesu.
Once they confess by that and they understand at the end, is that these people, they have Jesus.
Ninaomba uwe pamoja na Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
So I ask you to have Jesus in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Na walikuwaje pamoja na Yesu na wakati Yesu alishakufa akafufuka akaenda mbinguni?
How did it happen, these people to have Jesus while Jesus died and rose and he went to heaven?
Mstari wa 8 unasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu
Verse 8 says, is then when Peter was filled by Holy Spirit, he told them,
akawaambia, enyi wakubwa wa watu
you are leaders of people
na wazee wa Israeli.
and elders of Israelites.
Yuko pamoja na wasomi wa ajabu, matajiri wa ajabu. Anawaambia enyi wazee. Unajua tajiri, mtu mheshimiwa anaitwa mzee, hata kama ni kijana anaitwa mzee. Mtu aliyesoma anaitwa mheshimiwa, sema mzee. Sikiliza, Petro yuko katikati yao. Kwani kwa sababu amejaa Roho Mtakatifu, amejaa Mungu pamoja naye.
Hallelujah. Peter was with people that were educated, people with wealth. But when he was talking, they were listening. Why? Because he was carrying Jesus in his heart.
Sema amina.
Say amen.
Yesu aliposema nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, alikuwa anasema juu ya mwanadamu kuingia na Roho Mtakatifu katika maisha yake.
When Jesus was saying, I'll be with you to the very end of the days, he was meaning a human with the Holy Spirit inside.
Petro akawa mtu wa tofauti.
Peter was a very different man.
Roho Mtakatifu anaweza kukaa na kila mtu hata kama hajasoma, na Mungu akapamoja wewe na wanadamu wakamfuata.
A person with the Holy Spirit can be turned and talk and people listen.
Sema amina.
Say amen.
Sikiliza, nilipookoka
Listen, when Bishop gave his life to Christ, he was a Muslim.
mimi nilikuwa Muislamu, wala sikujua Ukristo.
He did not know about Christianity.
Na kwa namna moja au nyingine Ukristo kwangu ulikuwa ni kitu kingine kabisa.
One way or the other, he did not believe in Christianity.
Kwa jinsi ambayo nilijifunza elimu hiyo niliyofundishwa ya Kiislamu.
According to the knowledge he got from Muslims.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand this.
Lakini nilipookoka pamoja na wale ambao niliokoka nikawakuta,
But when he gave his life to Jesus, together with the people that he found them in the Christ body,
mimi niliangalia nikaambiwa kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu.
he just focusing. He focused because he heard there was something called Holy Spirit.
Na wakati na mimi kule nilikuwa tunasali,
When he was back there and praying,
na kuna miezi ambayo ni mitakatifu watu wanafunga na kuomba kama mwezi huu.
and they have holy months that they all fast like this month we're in.
Na ni mwezi watu wanajitakasa, ni mzuri sawa sawa na mafundisho ambayo tumefundishwa kwenye Korani tukufu.
It's a good month according to Quran, like people purify themselves and pray on this month.
Kuna sala za usiku ambayo mtu anasali mwenyewe kwa ajili ya kutaka kukutana na Mungu.
There is the mid prayer that a person does it on focusing to have an encounter with God.
Kwa hiyo nilifanya sheria zote.
So he did everything.
Nilikuwa na shauku ya kumtaka Mungu.
He had his desire to see God.
Sijui kwa wengine, kwangu sikumuona.
I don't know about others, but he was having a desire to see God.
Lakini kuna siku alinitokea kwa moto.
But there was a day that he appeared to him by fire.
Alipotokea kwa moto akasema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo akanivuta upande huo.
When he appeared to the man of God, he told him, I'm the God of Abraham, the God of Isaiah, and the God of Jacob. And he pulled him to the Christianity.
Nilipompata
When he got God,
nikafundishwa juu ya Roho Mtakatifu kwamba atawashukia kama alivyowashukia mitume.
he was taught about Holy Spirit that is going to come down to you as he did to the apostles.
Lakini wakati nikaombewa Roho Mtakatifu, sikupokea Roho Mtakatifu, nikapokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
But that moment he received a prayer, he did not receive the Holy Spirit, but he received the power of the Holy Spirit.
Sawa sawa na Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8.
According to the book of Acts chapter 1 verse 8.
Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
You're going to receive the power once the Holy Spirit comes on you.
Kwa hizo nguvu zikawa zinanitikisa sana.
So that power was shaking him.
Nikamuuliza mtumishi wa Mungu waliokuwa wananilea, nikamwambia kwa nini sijai na Roho Mtakatifu nikanena kama wengine?
He asked the man of God that he was taking care of him. Why am I not filled by the Holy Spirit to be able to speak in tongues like others?
Anasema utajazwa tu.
He said, you just be patient.
Siku moja nikaenda mkoani, kuna mkoa mmoja alikuwa mhubiri mmoja aliyeniombea juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, nikapokea nguvu. Alikuwa anahubiri mikoa hiyo.
One day he went to another region, he had a person preaching, and he led him to the prayer filled by Holy Spirit.
Kwa hiyo nikaenda, akaniona, nikapokelewa.
So he went, and he saw him. He was received.
Mkutano ulikuwa mkubwa sana. Na wakati wa Jumamosi
And on the day of Saturday,
ndio alikuwa naenda kumalizia Jumapili.
it was about to go and they had a whole week there.
Tumekaa wiki nzima pale. Akasema kesho mjitakase wanaotaka kujazwa na Roho Mtakatifu.
He said, purify yourself if you want to receive the Holy Spirit tomorrow.
Siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa ya kumaliza mkutano jioni, ili Jumamosi anatutangazia tukaombea Roho Mtakatifu asubuhi kwenye semina.
That was on a Friday. They were finishing the conference in the evening, and they were taking a seminar for the rest of the days.
Na kwa sababu ndicho nilichokiendea,
And because is that what he wanted,
niliona kama hakukuchi haraka.
he saw that the hours are not moving.
Nikamwambia Mungu, mimi nataka hii kitu.
He told God, I want this thing.
Si inatoka kwako.
It comes from you.
Kama nina dhambi basi, kama watu wengine wanasema mbona sijajazwa, nina dhambi gani? Nina dhambi. Na mimi nilikuwa nasema kama kuna dhambi si unitakase, si wewe ndio ulinitokea kwa moto.
Like how many people were saying, if you're not filled by Holy Spirit, you're a sinner man. He said, God, if I am a sinner man, please help, purify me because I want Holy Spirit.
Nilikuwa nimelala kwenye mji wa mtu mmoja ambaye nilikabidhiwa kwao.
He was sleeping in somebody's home that he was received there.
Wanalala tu krrr, krrr, krrr.
They were just snoring.
Mimi nimefungua tu macho nasema Baba, kutakucha saa ngapi ukanipe huyo roho?
He was just awake asking, Father, what will be morning so I will receive the Holy Spirit?
Haleluya.
Hallelujah.
Na ghafla kukakucha.
And immediately it was morning.
Nikaenda kwenye ibada.
He went to the service.
Mwalimu yule akafundisha.
And that teacher taught the lesson.
Mwisho akasema wanaotaka kujazwa Roho Mtakatifu waje hapa mbele.
And at the end he said, the people that want to receive the Holy Spirit, step forward.
Nilikuwa mtu wa kwanza.
He was the first person. Bishop was the first person.
Kwenye mambo ya Mungu hakuna aibu.
In the things of God, there is no shame.
Ustaarabu ni dini tu inasumbuaga watu.
You know, if you want to see to be looked good, it's just religion.
Dini ni nzuri, hata mimi na dini.
A religion is good. Even he has a religion.
Lakini kijaa ndani yako kuliko Mungu inaletaga usumbufu.
But if it fills your heart than God, it's going to bring you this time.
Asikiaye na afahamu.
Whoever hears this should understand.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo tukaombewa Roho Mtakatifu.
So they were prayed to receive Holy Spirit.
Watumishi walikuwa karibu 5 6 wanaombea watu.
They were servants of God, 6 or 5 of them.
Wamekaribishwa na yule mhubiri.
They were invited by that preacher.
Wakaomba, wakaomba.
They pray and pray.
Sasa nikasema Mungu, mimi sitaki kujifanya, mimi nataka hiyo original ije hapa.
And the bishop told God, I don't want to pretend. I want the original power of Holy Spirit to come here.
Wengine wakaombewa wanalipwa haraka raba. Baba nikasema Baba, huyu amepata, asante. Huyu amepata. Unajua nikabaki mwenyewe hapo.
Some people start speaking in tongues and the bishop was telling God, thank you, this I've got it, this I've got it, but I'm still waiting.
Wengine wamelala hapo wamejaa Roho Mtakatifu.
Others were sleeping down, felt by Holy Spirit.
Nikasema Mungu, ina maana una upendeleo au?
He said, God, do you choose some of them? Or do you know that I come from Arusha?
Hujui nimetokea Arusha? Nimeomba usiku kucha, koo limekauka.
I've prayed the entire night, my throne is very dry.
Na hata jacket sikuwa nalo.
I didn't have even a jacket to cover myself.
Kwa hiyo nililala usiku, tulienda kanisani tukakesha. Kwa hiyo Mungu, hata jacket sina, nimepigwa baridi usiku kucha ili unipe Roho Mtakatifu.
Say, God, I was in cold the entire night because they went for overnight to pray to be filled by Holy Spirit on the next day.
Unajua siongei kwa mdomo, naongea moyoni. Unajua moyo wa mtu unaongeaga, unajua hiyo?
You know, he was not speaking on the mouth. He was talking in the heart because, you know, a heart have a mouth.
Wakati namwambia Mungu sasa siwezi kabisa kufanya chochote, wewe nijaze.
When he was telling God, I can't do anything, please fill me.
Unajua niliona kama upepo,
You know, I saw something like wind.
ni kama moto, ikaja juu ya kichwa changu.
It's like fire. It came on his head.
Nikaona mabadiliko, mtu anabadilika.
I see a change and a person was changing.
Nikaona Roho Mtakatifu anaingia, aliingiaje hata sielewi, lakini ameingia ndani yangu.
I saw Holy Spirit come in. I don't know how he got in, but he came.
Nikajifili raha, nasikia raha.
And he felt peace and he felt good.
Mungu anapokuja kwa mtoto wake utajisikia raha,
When God comes to a person, you feel joy, you feel good.
utasikia amani.
You feel peace.
Ndio maana anasema amani yangu nawapa, amani yangu si kama ulimwengu utoavyo.
That's why he said, my peace I'm offering to you. I'm offering the ways that the world cannot.
Ghafla nikasikia ulimi wangu ukianza kunena maneno nisiyoyajua, sikia tarabatamasataraboshika. Nikasema hapo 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 hapo, sema amina.
Amen. Immediately, immediately, his tongue was lit to speak in tongues. Hallelujah.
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 Nikajazwa na Roho Mtakatifu.
He was filled by Holy Spirit.
Ukijazwa Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mwanadamu.
Once you're filled by Holy Spirit, understand is God in a human.
Hata utasikia njaa,
You won't not feel hungry. You won't be disturbed.
hata utashambuliwa tena na hayo mateso yaliyokuwa na kushambulia.
You won't see things attacking you that as they used to attack you.
Nilikuwa mwepesi, nasikia kama naweza kwenda mbinguni na miguu.
I was very light. I felt like I could enter heaven by foot. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Holy Spirit is God.
Anapokuja kwa mwanadamu ni kitu ambacho huwezi kuelezea.
When it comes to a human, it's something you cannot understand.
Huko ndiko kushinda ulimwengu, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kanisa.
That is a way to have victory when a Holy Spirit is in the church.
Huko ndiko kushinda mauti na magonjwa na mateso, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kanisa.
That is a way to win the death and sickness when the Holy Spirit is in the church.
Sema amina.
Say amen.
Kutoka wakati huo moyo wangu hukumsaliti Roho Mtakatifu.
From that moment, my heart did not abandon Jesus Christ.
Liwe jambo kubwa, liwe la baraka, liwe dogo, lazima nimuulize Roho Mtakatifu,
If it's a big thing or little thing, a blessing thing, I must ask the Holy Spirit.
kwa sababu ni kiongozi wa maisha yangu,
Because he's a leader of my life.
ni Baba aliye hai,
He's alive, a living Father.
halali wala hasinzii, hakai na magonjwa wala mikosi, ni mwalimu afundishaye na kufaulu,
He does not sleep or slumber. He does not dwell with the sickness of tragedy. He's a teacher that teaches you to win.
anaona mbali ya kabla wanadamu hawajaona.
He sees far before human sees.
Yeye ni mkuu wa uzima, ukiwa naye saa yote utakuwa uzima.
He's a might of life. As you have him, you'll be alive.
Haleluya Bwana.
Hallelujah, my friend.
Oh, asante Bwana, asante Baba.
Thank you, Lord. Thank you, Father.
Tumefika namba ngapi?
What number are we?
Kwa namuona Petro ambaye alikuwa maskini,
So we see Peter, who was a very poor man.
Petro ambaye alikuwa hana elimu wala maarifa,
Peter that didn't have any knowledge or educated.
ghafla anakuwa mtu wa ajabu katikati ya wakuu,
Immediately he was a very amazing man in the middle of respectful people.
akimwakilisha Mungu chini ya jua.
He was representing God under the sun.
Sema amina.
Say amen.
Kila mtu aliyemkubali Roho wa Mungu anapata heshima.
Whoever respects or receives the Holy Spirit must be valued or respected.
Namba 4.
Number 4.
Tuko tayari kuendelea?
Are we ready to move forward?
Roho Mtakatifu humsaidia mtu kunyenyekea.
A Holy Spirit help a person to humble himself.
Bila Roho Mtakatifu utanyenyekea kimwili na si kiroho.
Without Holy Spirit, we're going to humble himself by pretending.
Hata kwa miji ya mtu au ya watu,
For some people's homes,
kuna miji ya watu iliyokataliwa sana.
there's some people's homes that are being abandoned or rejected.
Nakuta kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyo ndani ya mtu, miji ile huwa inakubalika tena,
But you find when that person have a Holy Spirit, receive Holy Spirit, people start to respect or to receive those homes.
inaanza kupata tena heshima.
They start to have a value or to have honor.
Kwa hiyo nataka nikuambie uwe na shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu,
So I want to tell you, just have a desire to seek for Holy Spirit.
maana sio mali ya mtu wala ya dini, ni mali ya Mungu aliye hai.
Because he is not somebody's position, it's God's position.
Sema amina.
Say amen.
Namba 5, Roho Mtakatifu huondoa umaskini
Number 5. Holy Spirit take away the poverty in people's lives.
kwenye maisha ya mtu. Hivyo najua hiyo.
Do you understand that?
Roho Mtakatifu huondoa umaskini katika maisha ya mtu.
Holy Spirit remove poverty in people's lives.
Unaweza ukasoma sana,
You can be educated, and that is a blessing thing.
na hilo ni jambo la baraka sana. Unaweza ukajifunza kila namna, hiyo ni jambo la baraka sana.
You may have knowledge about everything, it's a blessing thing.
Lakini haina garanti kwamba wewe unakuwa tajiri.
But it does not guarantee that you'll be a rich person.
Biblia inasema utajiri na heshima naam viko kwangu. Kwa nani? Kwa Mungu aliye hai.
The Bible says wealth and respect is with me. To whom? To the living Father.
Ukiwa na Roho Mtakatifu Anabadilisha maisha ya mtu, kumpa kutoa maskini kumpa utajiri.
Once you have the Holy Spirit, he changes life from poverty to be rich.
Hivi nasema na watu hapa?
Am I talking to a person here?
Hivi unanielewa kweli kweli?
Is anybody understanding?
Hii ndio misingi ambayo adui alikuja kuiharibu kwa kanisa la Kristo.
This is a foundation that the enemy come to destroy the church of Christ.
Alafu kanisa la Kristo ambalo la kiroho likaonekana kama ni watu maskini ambao wanaenda hayo makanisa ni watu wanaolialia ambao wamekosa, hawana mbele wala nyuma.
And people start seeing the churches of Christ, they're very poor people as they cry all the time. They're very poor, they carry poverty.
Nataka nikwambie, kuanzia jana na leo na kesho, watu watakaokubali kwa mioyo yao kutembea na Roho Mtakatifu, urithi wa baraka na utajiri na heshima unarudi kwa kanisa.
I want to tell you, I want to tell you, for the people that were here yesterday are here today and they're going to be here tomorrow. Once you listen and receive the Holy Spirit, the wealth that comes from God, that is blessing, respect and honor, is going to follow you.
Na maneno haya mzee yatatimia kwa kasi kuliko unavyofikiri kwa akili yako.
And this word's going to come to pass in a very speed way.
Sema amina.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio.
Yes.
Ni namba ngapi hiyo?
That was number 5.
Huondoa maskini.
He takes out poverty from people.
Wakorinto wa pili sura ile ya 8.
2 Corinthians chapter 8.
Korinto wa pili sura ya 8
2 Corinthians chapter 8, verse 1 to 3.
mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu tutasoma ule mstari wa 5.
And we're going to jump to verse 5.
Tena ndugu zangu, na waarifu kwa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Then my brothers, I'm informing you about the churches that were given the people of Macedonia.
Anaposema makanisa ya Makedonia, maana yake anaeleza juu ya watu waliokuwa wako chini ya makanisa hayo, ni wanadamu wa damu na nyama kama mimi, ambao Yesu Kristo alikuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
When he speaks about the church of Macedonia, he speaks about people that were under these churches that Jesus left them behind.
Ni sawa eh?
Is that okay?
Angalia mstari wa pili, anaelezea maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao.
While they were tested according to their poverty and their joy,
Na wingi wa umaskini wao ulikuwa mwingi.
and the poverty was very much in them.
Hapa inatajwa umaskini au utajwi?
Is it poverty mentioned or not?
Anasema na umaskini wao ulikuwa mwingi,
It say their poverty, it was so much on their lives.
lakini wako ndani ya kanisa, wamejaa Roho Mtakatifu.
But they were in the church. They were filled by Holy Spirit.
Nini siri yao ambayo ikafanya wawe kuwa matajiri?
What was the secret made them to be rich people?
Twende tusome pamoja.
Let's read together.
Anasema umaskini wao ulikuwa mwingi,
It says their poverty was very much on them.
ulioongezea utajiri wa ukarimu wao.
That increases the wealth of their kindness.
Waliongezewaje utajiri huo?
How did that wealthness was increased in their lives?
Mstari wa 3.
Verse 3.
Maana nawashuhudia kwamba
Because I am telling you that
kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao,
by their power and more than their power,
kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
by their own willing, they offered their things.
Angalia ule mstari wa 5.
See verse 5.
Tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu.
Then they do this, not as we thought.
Angalia siri iko hapa.
See, the secret is here.
Bali kwanza, sema kwanza, walitoa nafsi zao kwa Bwana.
But first, it says first, they sacrificed their souls to the Lord.
Walijitoa nafsi zao kwa
They offered their souls to the Lord.
Bwana. Anawakilishwa na nani chini ya jua?
Who does represent the Lord under the sun?
Na Roho Mtakatifu.
By the Holy Spirit.
Kwa sababu jana tulisema neno la Mungu linasema Yesu aliwaambia wanafunzi wangu, inabidi mimi niondoke ili nimwambie Baba amlete msaidizi, Roho wa kweli.
Because yesterday we said, the word of God said, Jesus told his disciples that I must go to ask the Father to send a true helper.
Yeye Roho huyo atawafundisha na kuongoza katika yote na kuwakumbusha.
And this Spirit is going to teach you to everything that you're supposed to go to.
Kanisa la Makedonia walikuwa wanampenda Mungu, lakini wamejaa umaskini.
The Church of Macedonia were loving God, but they were filled by poverty.
Biblia inasema kwanza, hebu sema namba 1.
The Bible says first, please say number 1.
Na Biblia pia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa.
And the Bible says seek first the kingdom of God and the rest will be given.
Kwa hiyo Makedonia, kanisa hilo,
So Macedonia's church,
walitoa kwanza nafsi zao kwa nani?
they gave first their souls to God.
Kwa hiyo Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akawamiliki.
So God, by the power of the Holy Spirit, he reigned over them.
Na alipowamiliki Roho Mtakatifu,
And when Holy Spirit reigned over them,
ndipo akaanza kuwaonyesha njia za kupata utajiri.
then he started showing them the way to have wealth.
Ndio maana anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na ule mstari wa 18,
That's why the Bible says in the book of Deuteronomy, chapter 8, verse 8,
inasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri.
I'm the God that gives you the power to be wealth, to be prospered.
My God. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna nguvu inayokuja ndani ya mtu kumhamisha kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri.
In the Holy Spirit, there is a power that gives a person the power to come from poverty to go to the wealth side.
Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu
Because the Holy Spirit, when he's in a person's heart,
huelekeza ni kwa namna gani mtu anaweza kutoka kwenye umaskini.
he instructs on what ways a person can come out of poverty.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu,
When the Holy Spirit is in a person's heart,
hata kwa watumishi walioitwa juu ya agano ambalo wameitiwa,
even to the servants that were appointed for the vows that were given,
unapong'ang'ana kazi yake ni kukuelekeza namna gani ya kufanikisha juu ya kazi aliyokuitia.
the Holy Spirit comes to instruct you on how to bring prosperity in the work that you were appointed for.
Hata siku moja dini yangu haijawahi kunielekeza namna kufanikiwa, ila Mungu aliyetuita sisi wote tukakusanyika kwenye hiyo dini ndio ambaye tukimnyenyekea sawa sawa na wito huelekeza namna gani ya kufanikiwa kazi yake ipate kustawi.
Not one day that my religion gave me the instruction on how I can get out of the poverty, but it's the Holy Spirit that came and instructed me.
Maana Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na ule mstari wa 24,
Because the Bible says in the Deuteronomy chapter 5 and verse 4,
24 inasema Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi.
it says, God can talk to a human and that human get to live.
Hebu sema amina kama unanielewa kanisa.
Please say amen if you understand.
Ukimpoteza Roho Mtakatifu afadhali uondoke kwenda mbinguni.
If you lose the Holy Spirit, it's better if you just go to heaven.
Kama unataka kutesa kwa zamu dunia hii, jaa Roho Mtakatifu, mheshimu, pita pamoja naye.
If you want to have joy in this life, have Holy Spirit and respect him and you will see him.
Ukitaka heshima, watu wa kuheshimu, wadogo kwa wakubwa na kila kitu, na ufalme wa giza wa kuheshimu, kaa na Roho Mtakatifu.
If you want everything to give you respect, the kingdom power and the people, young and old one, just dwell with the Holy Spirit.
Hebu sema amina Bwana.
Say amen.
Hey, nazisikia vizuri, nasikia kama ananigusa gusa, naambia niko hapa eti. Yeah.
Amen. Bishop feels this. He feels like the Holy Spirit is here. He's just touching him, telling him, I'm here.
Kama una wivu mshangilie kidogo Roho Mtakatifu.
If you're not jealous, please clap for Holy Spirit.
Nasema mshangilie kidogo kwa sababu mkutano huu, semina hii yeye ameiagiza. Kwa hiyo mpe hongera kidogo, mshangilie kama una wivu wewe.
If you're not jealous, clap for Jesus, because he prepared this seminar and he brought this abundance.
Asante sana Bwana.
Thank you so much, Lord.
Namba 6.
Number 6.
Roho Mtakatifu husababisha mtu kuwa na upendo.
Holy Spirit help a person help a person to have love.
Husababisha upendo.
Help a person to have love.
Pia Roho Mtakatifu husababisha mtu kusamehe.
Also, Holy Spirit help a person to forgive.
Hata kama mambo yalikuwa ni magumu kiasi gani,
Even though things were very difficult,
mtu aliyejaa Roho Mtakatifu
a person that is filled by Holy Spirit,
anakuwa na uwezo wa kusamehe.
he has the power to forgive.
Sema amina.
Say amen.
Namba 7.
Number 7.
Roho Mtakatifu husababisha watu kufunga na kuomba
Holy Spirit instruct people into prayer, fasting and pray.
na kuona matokeo ya yale waliofunga na kuomba.
And they help them to see the results of what caused them to fast and pray.
Umeelewa hapo?
Do you understand this point?
Roho Mtakatifu husababisha watu kuomba
Holy Spirit instruct people in the fasting and pray.
na kuona matokeo ya kule kufunga na kuomba.
And also he helped those people to see the results of the praying and fasting that they did.
Hapa mko wasomaji wa Biblia, nataka niseme tu, ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9 na wa 11 mpaka 12,
There is a lot of Bible readers here in the book of Acts chapter 12.
ukisoma mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 12,
Once you read verse 1 to 12,
inaeleza jinsi ambavyo Mfalme Herode wakati ule alimkamata Petro. Si ni sawa?
It's explained about the king of Herod, how he captured Peter.
Na alipomkamata Petro ni kwa sababu nyuma yake alikuwa amemkamata Yohana wakamchinja shingo.
Once he captured Peter, it's because before they captured John and they cut his head.
Si ni sawa?
Is that okay?
Petro naye akapelekwa, yule mfalme akasema siku ya sikukuu watamtoa mbele ya watu ili amwaibishe pia naye ikiwezekana wamuue.
So also Peter, the king said, we're going to also take him in the audience, and they ashamed him, and if it's possible, also they could kill him.
Chuki yao ni kwa sababu walikuwa wanahubiri habari njema za ufalme wa Mungu.
The hate they had is because Peter was preaching or spreading the gospel of God.
Si tunajua hiyo habari?
Do we understand that near?
Kwa hiyo Petro akalindwa gerezani sana na vikosi vinne vinne vya maaskari ikiwa gerezani.
So Peter was in jail, but also he was being watched by some groups of people.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na Biblia inasema ya kwamba
And the Bible says,
wale watakatifu ambao walikuwa na akina Petro, walipojua Petro hawana hata wakili wa kupeleka, maana mkuu wa nchi ndio ameamua kumkamata, nani atapeleka advocate wake? Walichofanya wakasema sisi tumuite advocate wetu kutoka mbinguni ambaye ni Yesu Kristo.
the holy ones that were together with Peter, when they saw Peter have been arrested, they say, we can't send any prosecutor or any advocate. We're going to call our heaven advocate.
Mnanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuelekeza wakati mwingine wa kufunga na kuomba, na kisha kuona matokeo ya kile ulichofunga na kuomba.
Once you have the Holy Spirit, He's going to instruct you into fasting and pray. Also, He's going to help you to reach the result of the fasting and pray.
Na wakati mwingine anataka kuinua kiwango chako cha kumuona Mungu kwa namna ya tofauti.
And sometimes He just wants to elevate your position of seeing God in another way.
Kwa hiyo saa nyingine mateso yanaweza yakaachiliwa kwako,
So sometimes persecution may be released on you.
ukakutana na vitu vigumu.
You may have an encounter with heavy things.
Lengo la Mungu aone unamtegemea yeye au la.
The purpose of God, to see you're depending on Him or not.
Utamuuliza yeye akuonyeshe njia au la.
Will you ask for His way or not?
Na wakati mambo yakifikaga namna hii, watu wengi wanajirahisisha kwa wanadamu, wanaacha wito wao, wanafeli mitihani yao ya kwenda viwango ambao Mungu aliwaitia yale maono.
And once people see the position or the level of God into this way, they surrender themselves to human, they leave the God, so they delay to get to the future that God prepared for them.
Biblia inasema kanisa la Mungu likakusanyika kwenye nyumba ya mpendwa moja kumlilia Mungu wa mbinguni aliyemuita Petro, ambao saa hiyo yuko gerezani.
The Bible says the Church of Christ, they gather into somebody's house, cry out to the Lord to help Peter that God himself appointed him.
Mungu akasikia, na aliposikia akashuka.
And God heard the prayer. And when he heard the prayer, he came down.
Aliposhuka kwa njia ya malaika akaenda akampiga ubavuni Petro.
When he came down, by the power of the Holy Spirit, he went and hit Peter on his wraps.
Wakati Petro amelala akapigwa ubavuni, akaambiwa amka, watu wanakuombea huko.
When Peter was sleeping, he was hit on his wraps. He was told, wake up. People are praying for you.
Unapoomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mungu lazima atajibu.
When you pray by the power of the Holy Spirit, God must answer.
Petro anafikiri anaota ndoto.
Peter thought he was dreaming.
Na mimi nataka nikwambie kanisa, amka, mtegemee Roho Mtakatifu Bwana.
And I want to tell you, church, wake up and depend on the Holy Spirit.
Usitegemee ukoo wako wala ndugu zako wala marafiki zako, mtegemee Mungu aliyekuumba kukuweka chini ya jua ili maisha yako yabadilike.
Do not depend on your family or where you come from or your friend. Depend on God so your life may be changed.
Hata kama ina gharama, hakika italipa.
Even if it have a cost, for surely will pay.
Ndio mwanzo wa Mungu kudhihirishwa duniani.
Is the source of the beginning of God to be represented on the earth.
Nimemwona Mungu akijidhihirisha hatua kwa hatua katika maisha yangu ya ubinadamu wa damu na nyama uliyeniona.
Bishop of seeing the power of God reveal himself step by step by the living life, that the physical life.
Na hii ni hatua ndogo na kwenda hatua nyingine, kwa sababu Roho Mtakatifu ananipeleka kiwango kingine.
And this is a very small step because the power of God is going to take him even in the higher levels.
Sema amina. Haleluya Bwana.
Hallelujah.
Na mwisho,
And then lastly,
wale waliokuwa wanaomba kwa ajili ya Petro, Yesu alimpeleka mpaka kwa hao watu hawajampeleka.
the people that were praying for Peter, is Jesus took them to the people or not?
Utapelekwa mpaka mahali ambapo Mungu anataka uende.
You'll be taken to the place that God wants you to go.
Kubali Roho Mtakatifu.
Just receive the Holy Spirit.
Unaogopa nini kanisa?
What are you afraid of, church?
Una hofu ya nini kanisa?
What are your fears?
Roho Mtakatifu kwanza.
Holy Spirit first.
Alafu uone kama utaibika.
Then see if you'll be ashamed.
Petro anasema imekwaje kumbe nimetoka kweli?
Peter was wondering, how did it happen? I've come out of the jail cell.
Akaenda paka kwa watu waliokuwa wanaomba, wanagonga geti, kakatokea kabinti kanaitwa Roda.
He went to the people that were closing themselves praying. He knocked the door, and a young lady called Rhoda opens the gate.
Kalipotokea hivi kakaangalia kakajua ni Petro, akarudi kukimbia kwanza, hakumwambia karibu, akaenda kuwapigia wale wanaoomba, jamani acheni kuomba, Petro yuko hapa, yuko hapa, ameletwa na Mungu, yuko hapa.
Hallelujah.
Say amen.
Amen. When he saw Peter, she just rushed to inform the people that were praying, stop praying because Peter is already here.
Wakaacha kuomba ghafla, wakamfuata,
They stopped praying immediately and they went to receive him.
wakamuona ni yeye.
They saw it's him.
Furaha ikawa kubwa.
The joy increases.
Roho Mtakatifu atakuongoza kufunga na kuomba na kuona matokeo ya kile ulichofunga na kuomba.
Holy Spirit is going to instruct you to fast and pray, and you're going to see the results.
Sema amina.
Say amen.
Sio kuomba tu siku uliyojipangiaga Jumatano, sijui Ijumaa. Huo ni utaratibu wa dini yako, sio utaratibu wa Holy Spirit.
Not only the day that you choose for yourself, Wednesday or Friday. No, the Holy Spirit is going to instruct you.
Labda kupunguza afya yako, mimi najuaje?
Maybe you do that just to maintain your figure. I don't know.
Wewe nani amekwambiaga kila Ijumaa funga?
Who asked you or who told you to fast every Friday or every Wednesday fast?
Au Jumatano funga? Kufunga sio mbaya.
To fast is not a bad thing.
Kufunga si kuacha chakula na kunyenyekea kwa Bwana.
To fast is to stop eating and to humble yourself before Lord.
Lakini una sauti ya Roho Mtakatifu.
But do you have the voice of the Holy Spirit?
Kama una sauti ya Roho Mtakatifu, endelea kufanya mazoezi.
If you don't have the voice of the Holy Spirit, keep on doing exercising.
Haina garantia ya kujibiwa.
It does not have any guarantee that he's going to answer.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Lakini akisema, hata kama akikupa siku 14 atalinda tumbo lako, halitapata madonda ya tumbo.
But once he speaks,
Hata kama akisema siku 40 utakaa salama. Say amen.
amen. Because once he instructs you, even if he tell you 14 days, he's going to protect your stomach from ulcers. Even if he give you 40 days, he's going to protect you.
Niendelee kidogo.
Should we move forward?
Namba ngapi?
Number 8.
8. Roho Mtakatifu huwapa heshima wale waliokuwa wamekataliwa na ndugu zao.
Holy Spirit give honor to the people that have been rejected by their family members.
Roho Mtakatifu huwapa heshima wale waliokuwa wamekataliwa na ndugu zao.
Holy Spirit give honor to the people that have been rejected by their family members.
Wafanya wapate kibali tena.
And they give them favor again.
Wakati unakataliwa, wacha kujipeleka kimwili, hautafaulu mtihani wako.
Once you be rejected, do not push yourself physical. Because
Ukiwa unajua una Roho Mtakatifu ndani yako.
when you know you have Holy Spirit in your heart,
Hiyo nimesema neno gumu kidogo.
that is a bit tough.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wanasimama na Mungu na makusudi ya Mungu, alafu unapitishwa hiyo kipindi, unajirahisisha kujipendekeza kwa watu. Watu wengi wamekufa huduma zao, wamekufa vipawa vyao, kwa sababu Mungu alitaka upite pale kwanza, alafu baadaye thamani yako ionekane, urudishwe kwa ndugu zako.
So many people that God appointed them and he allowed this to pass on them. But when they face this, they ease themselves to their family members. But God allowed that for you to pass on it. For when the respect of God comes, the favor will follow you.
Namkumbuka Yusufu wa kwenye Biblia.
Do you remember Joseph in the Bible?
Namkumbuka. Alikataliwa na ndugu zake.
He was rejected by his family members.
Wakaongea uongo, wakaenda kumwambia baba yake, Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo aliyemzaa Yusufu. Lakini anadanganywa. Kwa nini Mungu hajifunui kwa Yakobo kumwambia umedanganywa? Na Mungu akanyamaza.
The brother went to tell lies into the father, but God did not reveal himself, because God is a God of Abraham, Isaac, and Jacob. And this is Jacob that gave birth to Joseph. But God did not reveal himself to explain.
Ilikuwa wakati wa Mungu na Yusufu kutembea naye wawili, lakini akiwa amekataliwa na ndugu.
Because it was a time for God to walk with Joseph, two of them on that time.
Alipomaliza wakati wake,
When he finished his timing, they looked for him.
walimtafuta. Walivyomfukuza, walimfuata.
When they fired him, they followed him.
Mungu alisababisha njaa.
God causes to have hunger in the country.
Mungu aliye ambaye anasababisha ufukuzwe na ndugu zako kataliwe, ndio Mungu yule atasababisha tatizo waje wakufuate.
The God that caused your family member to fire you is the same God going to cause another situation for them to follow you.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanzilishi na mkamilishaji.
Why? Because he is a starter and the completion.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mungu akaita njaa dunia nzima.
God called the hungry to come on the planet.
Na wakati huo Misri peke yake ilikuwa na chakula.
And that time, only Egypt that had food.
Na Yusufu alikuwa ameinuliwa sawasawa na maono yake aliyokuwa tangu mtoto, yuko Misri kule.
And Joseph was elevated according to the purpose of God. He was in Egypt.
Na mwisho si walienda kupewa chakula?
And at last, they went and they were given food.
Na mwisho si aliwasamehe?
And at the end, he forgave them.
Aliwasamehe kwa sababu alimnukuu Mungu ndani yake. Aliwaambia, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu aliyageuza kuwa mema kwangu.
He forgave them because he quoted the word of God. He said, you intend to do bad things, but God turned it to good things.
Kumbuka nyuma hapo nisema mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kusamehe.
Remember, just a few minutes ago, Bishop said, a person filled by Holy Spirit has the ability to forgive.
Wewe huwezi kusamehe kwa sababu hujajaa Roho Mtakatifu.
You can't forgive because you're not filled by Holy Spirit.
Yusufu akasamehe, heshima ikatokea kwenye familia, akaitunza na ile familia. Nataka nikwambie utakuwa msaada kwa watu wengine waliokukosea, maana unajaa Roho Mtakatifu atakuongoza.
Joseph forgave them and he became a help to that family. I want to tell you, you're going to be a help to that family because God going to fill you by his Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Namba ngapi?
Number 9.
Namba 9, si ndio?
Amen.
Roho Mtakatifu humpa mtu mke sahihi na humpa mtu mume sahihi wa kuoa na kuolewa.
Holy Spirit give a person, give a woman the right husband and give a man the right wife.
Amina.
Amen.
Namba 10.
Number 10.
Roho Mtakatifu huelekeza sana yale mambo magumu ya kwamba njia hii upite ama njia hii usipite.
The Holy Spirit give instruction to the difficult things. He's going to instruct you. Don't take this way, take this way.
Ndipo kufanikiwa kwake mtu huyo akawa salama, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Is then the prosperity of that person going to come through the Holy Spirit.
Unanielewa?
Do you understand?
Roho Mtakatifu huelekeza yale mambo magumu.
Holy Spirit, he instructs the heavy or difficult things.
Umefika njia panda,
You have reached into the junction,
tatizo kila mahali,
a problem everywhere, and you don't know what to do.
na hujui utafanya nini. Lakini ndio wakati ambapo yeye huelekeza njia ipi upite ama njia ipi usipite.
It's that moment that Holy Spirit is going to appear and instruct you to which way you should take and which way you should not take.
Uko tayari nisome neno la Mungu kidogo?
Are you ready for we read the word of God?
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16
The book of Acts chapter 16,
na ule mstari wa 6.
verse 6.
Hawa ni watumishi wa Mungu wanaitwa Paulo,
This is a servant of God. The name is Paul.
ambao mwanzo alikuwa anaitwa Sauli.
That before he was called Saul.
Wanahubiri habari njema, Mungu amewatenga.
They were spreading the gospel of God and God have appointed them.
Ambayo inamaanisha hata ukitengwa ndio mwanzo wa kumsikiliza Mungu sana. Si kila mahali unaenda kuhubiri, kwa sababu tumeambiwa hubirini injili kwa kila kiumbe. Kuna vitu vingine utazuiliwa, na usipokubali kuzuiliwa utashindwa na maadui, na wale wanaomsikiliza Mungu watashinda maadui.
That means even though you are appointed by God, you must listen to him. When he gives you the authority or the power to spread the gospel, he must instruct you where to go and where to do not go, because you meet with enemies on the ways.
Maana kwenye ufalme wa adui, adui naye anakufuata taratibu ili akukamate.
Because in the kingdom of the enemy, enemy are following you slowly so to be able to capture you.
Asikia anafahamu.
Whoever hears this should understand.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 anasema
The book of Acts 16 verse 6, it says, these are the servants of God.
hawa ni watumishi wa Mungu, wakapita katika nchi ya Frigia
They pass on the land of Phrygians and Galatians.
na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu.
They were stopped by the Holy Spirit.
Hey. Hebu sema amina.
Say amen.
Hawa watu wanataka kwenda kuhubiri Frigia, wanataka kwenda kuhubiri Galatia, lakini ndani yao walipomsikiliza kiongozi wa kanisa ambaye ni Roho Mtakatifu, wakakatazwa wasiende. Hawa ina maana sio wanadamu wa Mungu.
These servants of God wanted to go and preach the gospel of God in Phrygia and the Galatians. But when they listened to the instructor, to the owner of the church, he stopped them.
Maana yake kwenye ulimwengu wa roho Mungu hakuwa ameandaa saa hiyo kwenda kuwahubiri wale watu.
That means in the spiritual realm, God did not prepare for that people to go to preach on that land.
Ukienda kuhubiri nje ya utaratibu wa Mungu ni ukosefu wa nidhamu kwa utaratibu wa utumishi wako.
When you go and preach the gospel of God without his instruction, that means you're misbehaving.
Na huwezi kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu katikati ya hawa watu.
And you cannot see God's approval in the middle of the people you're preaching.
Sema amina.
And say amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akafanyaje?
So Holy Spirit stopped these people
Akawazuia wasilihubiri lile neno katika Asia.
for them to do not preach that word of God on that land.
Mstari wa 7, walipofika kukabili Misia,
Verse 7 says, when they were account to Mysia,
wakajaribu kwenda Bithinia,
they tried to go to Bithynia,
lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
but the Spirit of Christ did not permit them.
Lakini ukisoma ule mstari mwingine hapo juu, mstari wa 9, Paulo akatokewa na maono usiku,
Or 9, Paul was appeared by vision in the middle of the night.
akamwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi akimwambia, vuka huku Makedonia utusaidie.
He saw a person from Macedonia appear to him and they say, please cross to Macedonia for you may help us.
Basi alipokwisha kuyaona yale maono,
So after seeing this vision,
mara tukatoka kwenda Makedonia, kwa kuwa naliona hakika ya kwamba Mungu ameniita tuwahubiri habari njema watu wa Makedonia.
after Paul sees this vision, he understands that God have allowed them to go and preach the gospel of God in Macedonia.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Angalia, unapokutana na mambo magumu,
See, when you have an encounter with heavy things or difficult things,
Roho Mtakatifu ndio atakuelekeza hapa nenda, hapa usiende,
is the Holy Spirit that's going to instruct you, go here, don't go here.
hapa pita, hapa, hapa acha.
Pass here, do not pass here.
Hata kama watu wanakuona mshamba,
Though people will see you as a fool person,
msikilize aliyekuajiri Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
listen to the person that have given you this favor by the power of the Holy Spirit.
Kila kanisa, kila mtumishi amepewa kiongozi, Roho Mtakatifu.
Every church, every servant is given a leader, which is Holy Spirit.
Pasipo yeye wewe huwezi, unaweza ukakamatwa mateka tu hata kama unatembea, hata mbwa akakung'ata ukafa tu.
Without him, you can be easily captured into captive.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mwaka jana
Last year,
mwishoni nilipata nafasi ya kwenda Ulaya.
at the end of the last year, Bishop had an opportunity to visit Europe.
Nilipokwenda Ulaya, baada ya kumaliza majukumu mengine ya huduma huko,
When he visited Europe, after finishing what God appointed him to do there,
siku iliyokuwa nafuata sawa sawa na tiketi yangu kurudi Afrika,
the day that he was supposed to fly back to Africa according to his flight ticket,
Mungu akanitokea akaniambia, kesho hautaenda.
God appeared to him and tell him, tomorrow you shall not fly.
Kumbuka uko nchi ya watu,
Remember, you're in the people's country.
na tiketi ndio nimekata ya kwenda na kurudi,
And then he got the ticket of going and return.
na usiku wake unaambiwa kesho uendi.
And then that night before the day of the fly, God told him not to take the fly.
Kwa hiyo hata ukiahirisha masaa hayo yameshapita, huwezi kurudishiwa percent yoyote.
So if you change the ticket, if you don't appear to that day, they cannot pay you back.
Lakini kiongozi wa kanisa ndani yangu ananiambia kesho huwezi kwenda.
But the leader of the church in Bishop's heart told him, tomorrow you're not going to travel.
Unajua huko Ulaya sio huko mkoani wala wilayani.
You know, he was in Europe, not in another region here in Tanzania.
Na wameshaagwa.
And the people have already said goodbye to him, knowing he's going to travel.
Unangojewa asubuhi uchukuliwe na gari upeleke uwanja wa ndege ukaruke uondoke.
They thought they're going to come and take him by the car and drop him to the airport.
Kilichotokea nikawataarifu wahusika ambao walinikaribisha huko Ulaya.
So he informed the people that received him in Europe.
Sasa wananiangalia kama hawanijui.
That moment they were just wondering, Bishop, what are you saying?
Lakini nami nikakodoa macho.
And he looked to them upright.
Nikamwambia Roho Mtakatifu, kaza na wewe uangalie huko.
And he told Holy Spirit, please focus with me. Let's look these people.
Mwisho wakaelewa.
At the end, they understand.
Wakanitia moyo.
And they encouraged the bishop.
Wakaniambia usiogope.
They told him, don't be afraid.
Hata mimi kuna jambo Mungu alisema na mimi,
He said, even I, God talked to me, but I did not understand.
lakini nilikuwa sijaelewa. Sasa nimeelewa.
Now I've understand.
Nikamwambia Mungu, kaa mbinguni usije huku duniani watakuletea umbea.
I say, God, stay in heaven because here they'll gossip.
Lakini na shauku ya kurudi nyumbani.
But he was very in desire to go back home.
Lakini Roho Mtakatifu ananiambia usiondoke kesho.
But the Holy Spirit saw him, no, don't travel tomorrow.
Ina maana ticket imekwisha.
That means the ticket have expired.
Usipoangalia utaongea hata uongo
If you don't be careful, you're going to lie
ili uone namna ya kupata tiketi nyingine.
to see a way to have another ticket.
Lakini maneno yako yawe ndio na sio yako iwe sio.
But your word should be yes, yes, or no, no.
Mwisho,
At the end,
Bwana akaniepusha na vitu vya ajabu sana,
God protected me from my very bad things.
na mitego iliyokuwa imetegwa kwenye viwanja vya ndege.
And there's a trap that were trapped for me in the airport.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand this?
Baada ya muda
After a while,
wale watumishi Mungu akafungua mlango mwingine.
those servants of God, God used them and he opened another door.
Nikaambiwa baada ya siku mbili unasafiri.
God told him, after 2 days, you're going to travel.
Kwa nikakaa siku zingine mbili, ya tatu ndio nisafiri.
So he took 2 more days. On the third one, he traveled.
Lakini moyo wangu unamtukuza Bwana.
But his heart was giving glory to God.
Alafu Bwana akaniambia usitoke leo, siku nzima usitoke, kaa mbele zangu.
And God told him, do not go out today, dwell on my presence.
Askofu wa mbinguni Roho Mtakatifu ananiambia kaa leo kwangu.
The bishop of heaven was telling Bishop, dwell on my presence.
Hallelujah!
Hallelujah.
Nikatulia huku kama mama ananyonyesha mtoto.
He stayed there as a breastfeeding mother.
Kesho yake naambiwa, mtumishi wa Mungu, tiketi hii tunakata sasa.
On the following day,
Unakata leo unakata. Kabla mimi hata mkinikatia kwenye sijui kama ndege na buti mimi sijui, ukikata hata huko mimi sina shida, mradi nipelekwe Afrika.
so they told him, Bishop, we are going to pay for a ticket. Where do you want? What position do you want? He said, I don't know, anywhere, I'll be okay.
Wakanikatia na mizigo yangu, wakalipa gharama, wakanikatia business class huko mbele kabisa ya ndege.
Amen. So they paid for his luggage, but also they cut the ticket of the first class. Hallelujah.
Nikamwambia Mungu, kumbe wewe ni mzuri namna hii.
Say, God, I didn't know you were this good.
Lakini kesho yake, siku ile ambayo mimi nimeambiwa nitulie,
But the following day, the day that God told him to dwell in his presence,
nikaenda kwenye mji wa wale wenyeji wangu,
he went to the home of the people that received him
maana wamenikaribisha. Nikatoka hotelini,
because they invited him to their homes.
waliandaa chakula chao cha jioni ili nile pamoja nao, huku wakinitia moyo.
They prepared a dinner so I could have a meal with them. So that while they are encouraging me,
Ikapigwa simu mbele yangu,
a phone call came when Bishop was there.
ikapokelewa na yule askofu.
And that bishop that is in that country received a phone call.
Alafu wanampigia simu, ni simu tu hajui imetoka wapi, lakini ikaingia kwenye simu yake, anamwambia hello, ndio ndio tulikuwa tunauliza wewe ndio ulikuwa Bishop Sumbe yuko kwa kanisa? Akaambia ndio.
That person that received the phone call, and that it was an unknown number, and asked, it's you that the one that received Bishop Elibariki Sumbe?
Akaambia yeye alikuwa kanisani,
He said, yes, and he was at church.
ameondoka, maana alisema ataondoka siku fulani.
He said, that did he leave? Because he said he's going to go back on that day.
Yule mtumishi akapata hekima akasema, mbona ameondoka?
That servant of God got an analogy and say, yes, you've already left.
Wakasema amepitia uwanja upi? Tumemtafuta Nuremberg, hatumuoni uwanja wa ndege. Tumemtafuta Amsterdam, hatumuoni uwanja wa ndege. Tumemtafuta Kilimanjaro Airport, hatumuoni. Amepita wapi?
They asked her, where did he pass? Because we trapped at him. We searched at him in Nuremberg, in Amsterdam, in KLM. We didn't find him.
Mpe Yesu makofi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Clap for Jesus by the power of his Holy Spirit.
Maana Bwana aliniambia usiponisikiliza watakuua.
Because God told Bishop, if you don't listen to me, they're going to kill you.
Na mimi nataka nikwambie, msikilize Roho Mtakatifu, hawatakuweza my friend.
And I want to tell you, listen to the Holy Spirit, they cannot overcome you, my friend.
Kanisa litakaa salama. Hallelujah.
Hallelujah.
Wanaulizwa ninyi ni akina nani
They were asked, who are you?
ambao mnamtafuta mtumishi wa Mungu ameona amepita wapi?
That you're looking for the man of God. They say, where did he pass?
Wasema sisi Freemason.
They say, we are Freemasons.
Wenzetu hawajifichi.
Our friends are people that are living in Europe, they don't hide.
Sio wewe unaenda kwa waganga usiku kwa usiku unamcheua mwenzako. Wao wanaweka wazi.
Not like you, you go to the witch doctors in the night.
Nakwambia wacha waweke wazi, na Sumbe ataweka wazi, watakutana na yeye aliye hai.
Amen, amen.
Sema amina kama unalielewa Bwana.
Say amen if you understand.
Watu wengi wamejaa hofu. Unajaa hofu ya nini kama una Mungu ndani yako my friend?
A lot of people are filled by his fear. What are you afraid of if you have Holy Spirit?
Labda kama hujasamehewa dhambi zako, humtaki Roho Mtakatifu, una business zako, endelea na mambo yako, alafu kajifiche kanisani, maana hiyo ni dini yako itakuja kuguzika. Lakini kama unataka kusurvive dunia hii, kaa na Roho Mtakatifu. Ina gharama lakini inalipa.
Maybe if you have not filled by Holy Spirit, You have your business, you have your things, you just want to live your life and you hide yourself in the churches. Of course, when you die, they're going to battle you. But if you want to live this life, be protected, receive Holy Spirit.
Mungu ni mlinzi wa ajabu sana.
God is a very amazing protector.
Kanisa tumeachiwa kitu cha ajabu sana ambacho hakiguswi na kitu chochote kinachoitwa Roho Mtakatifu, kiongozi wa kanisa.
Church, you are given something very amazing that nothing can touch it in this Holy Spirit.
Hapa hutababaishwa na mtu awaye yote, awe ni mkubwa au mdogo, mwembamba au mnyenyekevu, mtu yote hawezi akakudanganya ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako.
Nobody can confuse you in your life, either young ones or elder ones, while you have the Holy Spirit.
Sema amina.
Say amen.
Siku iliyofuata nilisafiri salama.
The following day, Bishop traveled very safely.
Nikatoka huko nilikotoka, nikapita Amsterdam, nikatoka huko nikaja Afrika, nikaja Tanzania. Nakwambia napokelewa kama kafalme fulani, namwambia Yesu anakupokea wewe na mimi niko pamoja na wewe. Oh, sema amina, sema amina, sema amina.
Hallelujah. Amen, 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 amen. Bishop traveled all the way from German all the way to Africa very safely, and people received him with joy like a king. And he told God, you go before me because you're the king and I'm with you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu.
That's why the Bible says, the ones that are instructed by the Holy Spirit are the true children of God.
Mpe nafasi Roho Mtakatifu.
Give chance to the Holy Spirit.
Wanaorithi baraka za Ibrahim kwa njia ya imani ni wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu.
The ones that inherited the blessing of Abraham through faith are the ones that are being instructed by the Holy Spirit.
Oh, hutaki kula gharama ya kuwa na Roho Mtakatifu, hutaki hata kumheshimu Roho Mtakatifu, hutaki hata afanye mitihani ndani yako. Alafu nataka baraka za Ibrahim zikujilie kwenye ulimwengu, alafu mtaki mwenye baraka namna ya kukuongoza kuzipata.
People want just to have blessing in this world, but they don't want to give opportunity to the person that, to the Holy Spirit that brings the Holy Spirit, the blessing of their lives.
Si ni sawa?
Is that okay?
Ndio maana Wagalatia 3 mstari ule wa 29
That's why Galatians chapter 3 verse 29 says,
inasema kama ninyi ni wa Kristo basi ninyi ni warithi pamoja na ahadi ya Mungu kwa Ibrahim.
the Bible says, if you're true Christian, that means you are the inheritance together with Abraham according to the purpose of God.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Namba 11.
Number 11.
Roho Mtakatifu humsaidia mtu kupambanua vipawa na karama.
The Holy Spirit help a person to understand the talents and gifts.
Roho Mtakatifu humsaidia mtu, hata kama mtumishi anayeongoza kanisa, humsaidia kupambanua vipawa na karama Mungu anavyoviachilia kwa watu.
Holy Spirit help, even if it's a servant of God that is taking care of a church, he help him to understand the talents and gifts that God released in the people.
Mtumishi yeyote aliyeitwa na Mungu, aliyejaa Roho Mtakatifu, anapewa kupambanua vipawa na karama, na hiyo huduma yake haiwezi kuharibika hata siku moja.
A true servant of God that have the Holy Spirit, God going to give him the ability to understand the gifts and the talent, and his calling will never be destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Vipawa na karama vinapozaliwa ndani ya kanisa
Once talents and gifts are be born in the church,
haviwezi kuharibu kabisa huduma yake ya huyo mtumishi,
it can destroy the calling of the servant of God,
kwa sababu anakuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yake
because he has the instruction of God, of the Holy Spirit in him,
na anapewa uwezo wa kuvilea
and he is given the ability to take care of them,
vile vipawa na karama na huduma.
those talents and the gifts.
Hivyo linapelekea kanisa kuwa na nguvu,
So it makes the church to be stronger.
linakuwa na heshima, hilo kanisa lake linakuwa na mshikamano,
It becomes a church of respect. That church of his is going to have the union,
maana Roho Mtakatifu yuko katikati yake
because Holy Spirit is in the middle of them.
akilijenga kanisa lake kwa njia ya vipawa na karama na huduma.
He's building his church by talents and gifts and callings.
Sema amina.
Say amen.
Namba 12.
Number 12.
Roho Mtakatifu humuinua mtu na kumpeleka mahali ambapo huyo mtu asingeweza kufika mahali kama hapo.
Holy Spirit elevates a person to the level that that person could not reach.
Watu wengi wanaenda nje ya nchi
Most of people go to visit other countries
ambapo wasingeweza kufika huko.
that could not reach. By the power of the Holy Spirit, they are able.
Wengine wanatoka mkoa mmoja kwenda mikoa mingine ambayo hajawahi kufika, lakini Mungu anawapeleka.
Some, they travel from one region to the other region by the power of the Holy Spirit.
Kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndani ya huyo mtu, anainuliwa na kupandishwa na kuwekwa mahali pa heshima.
Because of the Holy Spirit in that person. He be elevated and to be uplifted and to be put in a respectful position.
Na ukimuuliza anabaki kusema ni Mungu tu.
And when you ask that person, you're going to have this answer, it's only God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namba 13.
Number 13.
Roho Mtakatifu huondoa magonjwa ya sirini.
Holy Spirit remove the secret sickness.
Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu
When the Holy Spirit is in somebody's heart,
huondoa magonjwa ya sirini ambaye mtu yeyote asingeweza kumwambia mtu mwingine yeyote juu ya magonjwa ambayo yanaweza yakawa yako mwilini mwake ama ambayo anayapitia.
Holy Spirit, when he's in somebody's heart, he takes out the sickness, the secret sickness that that person could not even testimony or testify to other people.
Roho Mtakatifu huondoa magonjwa ya sirini na mtu huyu akakaa salama.
Holy Spirit takes the secret sickness and that person be dwell safely.
Sema amina.
Say amen.
Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Elia?
Do you remember one man called Elijah?
Alipompelekea ujumbe mtumishi mmoja mfalme anaitwa Hezekia,
When he took the message to Ezekiel,
alikuwa amefika mwisho wa kwenda kufa.
he was reaching to the moment of dying.
Na Mungu akampelekea ujumbe akamwambia, unakufa wala hutapona, tengeneza mambo ya nyumba yako.
And God told him through Isaiah that you are going to die, you won't live, so fix the things of your home.
Lakini alipogeuka kumtii Roho Mtakatifu,
But when he turned and to obey the Holy Spirit,
akalia akamwambia, haya mambo yalikuwa ya sirini Bwana, lakini mimi ni udongo, nimegeuka kwako. Biblia inasema aligeuka ukutani, na baada ya kulia sana mtumishi wa Mungu Elia akarudishwa na Mungu, anamwambia huyu mtu nenda mwambie nitamponya na nitamwongezea miaka 15. Roho Mtakatifu anaingilia kati, hata jambo ambalo hujamwambia mtu, ukiwa umejaa Roho Mtakatifu yuko tayari kukuponya mambo ya sirini ambayo usingeweza kumwambia mtu mwingine.
so when Ezekiel received this message from Isaiah that he's going to die, he turned his face to the world and cried out to the Lord. And he told God, these things were very secretive, but you have revealed them. So God, the Holy Spirit intervened, and this man was given 15 years to live.
Namba 14.
Number 14.
Roho Mtakatifu huondoa mauti mapema.
A
Ondoa mauti za mapema
Holy Spirit takes away the earlier death.
kwa wale waliokusudiwa mauti hizo ama wale waliotegewa na hizo mauti za mapema.
To the ones that the death we intend to take them, or the ones that were trapped by those deaths.
Mungu huingilia kati kwa Roho Mtakatifu aliye ndani ya mtu na mauti hizo huondoka kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu zilizo ndani ya huyo mtu.
God intervened in the life of that person through the Holy Spirit power to remove the death that was trapped in that person's life.
Namba 16, 15.
Number 15.
Roho Mtakatifu huondoa mikosi kwenye maisha ya mwanadamu.
Holy Spirit takes away the tragedy in the life of humans.
Amina.
Amen.
Roho Mtakatifu huondoa nini?
The Holy Spirit
Mikosi kwa maisha ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu.
takes away the tragedy in the life of a person that is filled by the Holy Spirit.
Namba 16 na ya mwisho kwa leo, mpe Yesu makofi tukaseme hapo.
Number 16, and there's the last for today, clap for Jesus.
Roho Mtakatifu ana upendo mkubwa.
Holy Spirit have a big love. He's filled by love.
Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu
A person who is filled by Holy Spirit,
anawapenda wale wanaoinuliwa kihuduma.
he loves the people that are be elevated in their callings.
Anawapenda wale wanaoinuliwa kwenye karama na vipawa.
He loves the ones that are be elevated in their talents and gifts and callings.
Anawapenda hata wanapoinuliwa kwa unabii.
He loves them even if God elevates them through prophetic.
Maana Roho Mtakatifu hashindanagi na wale wanaoinuliwa na Mungu.
Because the Holy Spirit does not compete with the ones that God elevates them.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Lakini yule ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake
But a person that he don't have Holy Spirit in him,
huwa anashindana na huduma zinazozaliwa ndani ya watu, especially manabii.
he always competes with the gifts and talents that are born in the church, most especially the prophets.
Wakisikia Mungu anasema katikati ya mtu mwingine juu ya unabii, wanaona kama kanisa lile linatekwa, kama yeye anakosa kibali, anaona kama kwa nini anataka yeye awike peke yake kama jogoo. Yesu analijenga kanisa lake ili milango ya kuzimu isiweze kulishinda Bwana.
When they hear God speak through the prophet people, they feel like they are lacking something. They feel jealous. They want always it to be up, not everybody else. But God is building his church, then the interest of the hell will not overcome it.
Na yule kiongozi aliye na jaa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kulea vile vipawa, karama na huduma kama ambavyo tulisema mistari ya nyuma.
And a servant of God that is filled by Holy Spirit has the potential to take care of the talent, calling, and gifts that are born in the church.
Unakumbuka Yesu alifundisha
You remember that Jesus taught
juu ya wale ambao walipewa talanta.
about the people that were given talents?
Lakini yule ambaye alipewa talanta moja akashindwa kuizalisha, bwana wake alipokuja akamnyang'anya hata ile alionayo, akapewa yule aliye nayo nyingi.
But the one that were given one talent and he did not increase it, when the master came, he took even that one and he gave to the one that had many of them.
Mtu yeyote ambaye anapingana na vipawa ambao Mungu anaanza kuvizalisha ndani ya kanisa, ili kanisa lipanuke, kanisa liwe na ushirikiano, kanisa likae vizuri, anapoanza kuona wivu kutokulea, ndio mwanzo wa kifo cha huduma yake, kufilisika, kuharibikiwa, na mwisho itajulikana kama vile hajaitwa na Mungu.
A person of God, when he's jealous over the talents and gifts and callings that are born in the church, when he feels jealous toward them, that is the beginning of his own calling to die.
Wangapi wamebarikiwa?
How many people are blessed this evening?
Wangapi wameelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu?
How many people have understand the power of the Holy Spirit and his benefits?
Kosa kila kitu, lakini Roho Mtakatifu aje ndani yako.
Lack everything else, but do not lack the Holy Spirit in your life.
Roho Mtakatifu anaweza kukupa maisha marefu na ukabaki sura ile ile, na watu wengine wakapita, lakini wakabaki katika kiwango kile kile.
Holy Spirit can give you a very long life, remaining on the same look. Do not get old by the power of the Holy Spirit. Other people come and pass, but you remain the same.
Kama vile mvua inavyonyesha, ndivyo ambavyo Bwana anataka kukunyeshea ujae Roho Mtakatifu.
Like how it's raining is how God wants to rain by the Holy Spirit over your life.
Maana atakuwa mlinzi mahali popote unapopita.
Because He will protect you wherever you pass through.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening and God bless you.
Nataka niseme neno hili
I want to say this word
kwa sababu watu wengi wako hapa
because a lot of people are here
na wanamtaka Mungu.
and they want God.
Haya ambayo Mungu ameachilia
To this that God have released,
yanakwenda straight kwenye mioyo ya watu, na Mungu anahuisha kitu fulani ndani yao.
they are going straight to the people's souls and God is renewing something.
Kesho, usiku wa leo, jiweke wakfu kutubu na kunyenyekea, ili kesho Mungu ajajaze watu Roho Mtakatifu na kuongeza viwango vya huduma zao na vipawa vyao na vipaji vyao.
Tomorrow, tonight, take a good time tonight, purify yourself and prepare your heart to be filled by the Holy Spirit tomorrow and to be elevated for the talent and gift and callings.
Ni kile ambacho nilisemaga wakati naandaa semina, kaambia Mungu aliniambia atashuka kwa namna ya ajabu, watu wataona waziwazi. Kesho utaona nguvu ya Mungu waziwazi, sio ya maigizo.
It's what a man of God told us when he was preparing this seminar, that God gonna come to this place and the people gonna see him transparently.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anataka kujitukuza kwa wanadamu.
God wants to glorify himself to people.
Hilo unaposoma Biblia iwe wazi kwako.
So when you read your Bible, be very transparent.
Ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
He is Emmanuel, God with humans.
Wakati huu ukafanya hivyo kama alivyokuambia.
This moment, do as the man of God instructing us.
Wewe uliye mgonjwa, shika ufahamu wako.
To you that you're sick, just hold your mindset.
Na shida yoyote katika mwili wako, shika tu ufahamu wako.
If you have any problem in your body, just hold your mindset.
Watu wengi magonjwa mengi yameingia kupitia fahamu zao.
A lot of people, the sickness have entered into their life through the mindset.
Baba, ninakushukuru kwa sababu umeliruhusu neno lako na mafundisho yako yapite juu yetu.
Father, I thank you because you've allowed your words and your teaching to pass into our heart.
Na tumeyapokea Bwana.
And we have received it, oh Lord.
Tutayatendea kazi Bwana.
And we're going to act on it.
Sasa angalia wagonjwa kwa muda huu.
Now see the people that are sick this moment.
Nafungua fahamu zao.
I say free their mindsets.
Nafungua fahamu zao zilizofungwa na maadui.
I open their mindsets that were bound by the enemy.
Kisha wakasababisha magonjwa kuingia ndani ya miili yao.
Then they cause the sickness to enter into their bodies.
Nafungua fahamu zao za kiroho na za kibinadamu
I open their mindsets, spiritual and physical,
ambazo zilikamatwa na magonjwa yakaingia kwao,
that were captured and the sickness entered into their bodies.
katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name.
Wewe mwenye mateso sugu,
To you that you have chronic persecution,
mambo sugu manake yasiyoondoka, ni kama yamekuwa nyumbani kwao, kwako yamekuwa kama vile nyumbani kwao, mateso sugu.
chronic problems is like they don't leave, they always be in your home.
Shika moyo wako.
Hold your heart.
Wewe ambao unapita kwenye mateso sugu, shika moyo wako.
To the ones that are passing chronic persecutions, just touch your heart.
Na wewe uliye mgonjwa, shika mahali pale panapouma.
And to the ones that are sick, touch where you have a pain, where you have a problem.
Kama uweze kushika wakati umesimama, unaweza kukaa tu, maana Mungu yuko katikati yetu.
If you cannot holding it while standing, you may just sit because God is in the middle of us.
Mungu anataka kuwagusa, yeye ni Baba.
God wants to touch you because He's a father.
Tena nafurahi kwa sababu mioyo ya watu imepokea.
And He's happy because people's hearts have been receiving His words.
Wameelewa ni wapi walipokuwa wanakosea.
They've understood where they were misled.
Na umefurahi kuona umepokea.
And you are happy to see that you've received.
Baba, asante.
Father, thank you.
Ninaomba waguse watoto wako walio na mateso ya muda mrefu,
I am asking for you to touch your children that have been having a long time persecutions.
walioshikwa na magonjwa na magonjwa yakawang'ang'ania ndani yao.
The ones that are the sickness have been holding them firmly.
Baba, naomba upite na kuwagusa na kuwaponya,
Father, I ask you to pass, to touch them and heal them.
maana wewe ni mkuu wa uzima.
Because you're the might of healer.
Kila roho ya mateso, nasema na roho ya mateso
Every power of persecution. I'm speaking to the power of persecution
yaliyokujilia na kukukamata,
that came and captured you.
kwa jinsi hiyo na yaamuru yatoke
To the same way they come, I demand them to get out.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of Jesus Christ.
Mateso ya kwenye nyonga,
Persecution in the West.
mateso ya kwenye nyonga ya viungo vyako,
Persecution on the west of your body.
achilia nyonga hizi na magonjwa ondoka.
Release these organs. And sickness leave.
Bwana anakukemea roho ya magonjwa,
God is rebuking the spirit of sickness.
magonjwa ya mateso yanayotesa maisha yako, magonjwa ya mateso yanayotesa mwili wako, mateso ya kichawi,
Sickness of persecution that is tormenting your life. Sickness of tormenting that is tormenting your life. This persecution, the sickness of...
ng'oka, achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Get out by the authority of Jesus Christ.
Achilia mwili huu,
Release this body.
achilia mwili huu,
Release this body.
achilia macho hayo.
Release these eyes.
Roho ya kichawi iliyokamata macho,
The spirit of witchcraft that you hold at these eyes.
giza la kuzimu,
The darkness of hell.
ng'oka, achilia macho hayo,
Be uprooted and release his eyes.
achilia macho aone waziwazi.
Release for this person to see.
Na kemea uziwi wa kiroho,
I rebuke the demons of hell.
uziwi wa kiroho. Kuna watu walifungwa na uziwi wa kiroho,
There are some people that have been bound by their...
wanasikia bifu, wanasikia lakini ukirudi unaweza ukasikia neno lafundishwa, unaona linakaa, baada ya muda ni kama kitu, ni kama imefutika, hujasikia.
They can't hear.
Unazosema hivi ilikuwa nini? Ilikuwa ni uziwi wa kiroho.
These people are being covered by this power of time. They don't hear. Sometimes you hear something and afterwards you try to These persecutions, be uprooted and leave these people.
Mateso hayo, ng'oka, achilia watu hawa, ng'oka, achilia watu hawa, achilia masikio yao wasikie neno ambalo Roho Mtakatifu anaiambia kanisa.
Be uprooted and leave these people. Release their ears for them to hear the word that the Holy Spirit is telling the church.
Nafungua masikio yako ya rohoni,
I open your spiritual ears.
nasikia kwa jina la Yesu Kristo.
From this moment, hear by the power of Jesus Christ.
Usikie kwa jina la Yesu, upate kuona lile kusudi ambalo Mungu amekuitia kwa nguvu ya jina la Yesu.
Let you hear by the power of Jesus Christ. Let you be seen the purpose that God have called you for by the power of Jesus Christ.
Magonjwa ya mauti
The sickness of death that is sitting in your heart, the persecution of the heart,
yaliyokaa kwenye moyo wako, mateso ya moyo, mateso yanayoshika moyo, na kukemea, achilia moyo wake
the persecution that holding the heart, I rebuke you, release his heart in Jesus Christ's name.
kwa jina la Yesu Kristo. Achilia moyo wake na kemea hiyo roho ya moyo
Release the heart of this person. I rebuke that trouble of the heart in Jesus' name.
kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua na mateso ulionenewa.
I set you free in Jesus' name. I set you free from the persecution that was spoken about you.
Walisema familia yenu haitakuwa kitu,
They spoke that your family will be nothing.
wasema familia yenu haitakaa iwe na kitu,
They say your family will never have anything.
walitamkia aibu.
They speak shameness.
Na kemea roho ya aibu toka, kemea hiyo roho ya aibu,
I rebuke the spirit of shameness. I rebuke the spirit of Shameness.
Jesus.
Yes.
Ndio.
Ndio. Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Na kemea hiyo aibu.
I rebuke the spirit of shyness.
Walinenea kwenye familia yako.
They uttered on your family.
Walisema hautakuwa kitu.
They announced that you won't be nothing.
Mnaonekana kama takataka.
You see something nothing.
Mnasambazwa tu na maadui.
You've been tormented by the enemies.
Roho ya aibu.
The spirit of shameness.
Kemea, toweka kwa watu hawa.
I rebuke you, disappear from these people.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Mauti ondoka kwenye viungo vya mwili huu.
Death disappear from the joints of this body.
Natakasa ngozi yake.
I cleanse the skin of this person.
Nakemea roho ya kisukari.
I rebuke the diabetes spirit.
Nakemea kansa.
I rebuke cancer.
Nakemea pressure.
I rebuke high blood pressure.
Achilia mwili wake.
Release the body of this person.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nguvu za majini.
The power of demons.
Nguvu za majini.
The power of demons.
Majini ya kiganga.
The demons of witchcraft.
Kwa sababu kwenu mliendaga kwa waganga.
Because once you went to the witchcraft, your family used to go to the witch doctors.
Nasema kwenu mliendaga kwa waganga. Kemea roho ya kiganga
Rebuke the witchcraft power that destroy your blessings.
inavuruga baraka zako. Kemea roho ya kiganga wewe.
Rebuke the power of witchcraft
Inavuruga baraka za maisha yako.
that is destroying the blessing of your life.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Haribu hiyo roho.
Destroy that power.
Haribu hiyo roho ya majini.
Destroy the power of demons.
Haribu hiyo roho inayokula maisha yako.
Destroy the power that eats your life.
Jesus.
Yes.
Kuna watu ambao baraka zao wanajitahidi lakini zimenenewa mikosi.
There are some people that are trying everything, but their blessing have been uttered bad words.
Kemea roho ya mikosi kwenye baraka zako.
Rebuke the power of tragedy in your blessings.
Kemea roho za mikosi kwenye baraka zako.
Rebuke the power of tragedy in your blessings.
Achilia moto kwenye baraka zako.
Release power of your blessings.
Sema fire.
Say moto.
Sema fire.
Say moto.
Sema fire.
Say moto.
Sema fire.
Say moto.
Naona mikono inafunguliwa ya watu na miguu yao.
I see hands and legs have been set free.
Yes. Mikono ya watu ilifungwa ya baraka yao na miguu yao.
The hands of people and legs were bound for their blessings.
Sema fire tena.
Say moto again.
Jesus.
Yes.
Unafunguka kwa jina la Yesu.
You've been set free in Jesus' name.
Unafunguka kwa jina la Yesu.
You're free in Jesus' name.
Wao walikuchukia, Mungu hajakuchukia.
They hated you, but God loves you.
Wanadamu wana mwisho wao, Mungu hana mwisho wako.
Human have end, but God is eternally.
Kwa jina la Yesu nakufungulia njia zako.
In Jesus' name, I open your ways.
Natamka uzima wa Kristo uingie ndani yako.
I speak the life of Christ to enter your life.
Mateso bye bye.
Persecution, bye-bye.
Mateso bye bye.
Persecutions, bye-bye.
Mateso ya mikosi bye bye.
Persecution of tragedy, bye-bye.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Kuna watu ambao Mungu sasa katika ulimwengu wa roho Mungu ananiambia angalia, hawa ni watoto kwa wazazi wao, hata kama sasa unaona ni watu wazima na wana watoto wao.
God says, see these people, though they are adult people, but in the eyes of their parents, they are children.
Unanielewa?
Do you understand this?
Umekuwa ukipita kwenye mambo magumu bila kujua chanzo chake ni nini.
You have been passing through hardships without understanding what is the source.
Umekuwa ukipita kwenye mambo magumu hujui chanzo chake ni nini.
You have been passing through hardships and you fail to understand what is the reason.
Bwana ananiambia wewe ambao ni mtoto ambao una wazazi,
God is telling the man of God, to you that you're a son or daughter and you have parents.
kuna wengine ilitokeaga ukawakosea wazazi wako waziwazi, na wengine waliwakosea wazazi pasipo kujua.
And some of you, you went against your parents transparently, and some of you without understanding that.
Na wazazi walipojisikia vibaya wakanena neno,
And once the parents was in pain, they spoke a word.
labda nisiwe nimemzaa mimi,
I say, maybe if not, you did not come from my womb.
basi Mungu anajua namwacha.
God knows, I'm just leaving you.
Bwana ananiambia na umetafuta kila wakati kizuizi chako kinatokana na nini.
God is telling the man of God, you have been trying to search what is the obstacle coming from.
Bwana ananiambia kwa sababu umelisikiliza neno lake kwa uaminifu na umekula gharama kuja hapa,
God is telling the man of God, because you've been listening faithfully to his words and you take your cost, your own cost to come here.
anakufungua kutoka sasa.
He's setting you free from this moment.
Anakufungua kutoka sasa.
He's delivering you from this moment.
Kifungo ambacho kilijificha muda mrefu.
The bind that captured you for a long time.
Lakini kwa sababu umekula gharama na umemheshimu Mungu,
Because you took your own cost and you give respect to God.
Bwana anambia nimekufungua na anakupa kibali kwa wazazi. Kuna saa utakaa nao atakuja kukukumbushaga, lakini kutoka sasa utakuwa baraka kwa wazazi wako.
God is giving you the favor to your parents. Sometimes you're going to be with them, they're going to remind you what you did wrong, but now he's giving you favor to your parents.
Mungu akubariki, asante, amen.
God bless you and thank you and amen.